Namshukuru Mwenyezi Mungu, maandalizi mazuri, tumejiandaa vizuri kuwakabili wapinzani wetu Simba mchezo wa kesho, na mpaka sasa maandalizi yote yako vizuri, wachezaji wako tayari, tuko tayari kuweza kutafuta pointi tatu kwenye mechi ya kesho ili tuweze kusogea katika nafasi ambayo tupo, tuweze kusogea juu.
Asante. Maswali kwa Kipemba, kama una swali lolote?
Mashabiki wa Pamba bila shaka wanahitaji ushindi kwenye mchezo wa kesho. Mmeshafanya hivyo mbele ya Fountain, moja kati ya timu ngumu, na kutana na timu nyingine ngumu pia kwenye ligi. Zungumza na mashabiki hao wa kikosi cha Pamba Jiji.
Mashabiki napenda kualika kwa sababu mechi ya kesho hamna shabiki au mchezaji yote ambaye hajui umuhimu wake. Sisi wote tunajua umuhimu wa kutafuta pointi tatu. Kikubwa walikuwa wawepo waweze kutusapoti tuweze kukamilisha yale ambayo tumejiandaa nayo kuweza kupata pointi tatu.
Okay. Asante. Swali lingine?
Kipemba, kila mechi inakuwaga na approach yake jinsi mnavyoiendea. Nyie kama wachezaji na labda kwa mwalimu mmejiandaa vipi au mechi ina approach gani kwenda kukabiliana na Simba? Ukizingatia Simba ni timu kubwa kidogo.
Nashukuru, lakini yale yako kiufundi zaidi. Kesho baada ya dakika 90 utaona ni approach gani ambayo tumekuja nayo kuweza kutafuta pointi tatu.
Wakati wa kufanya shughuli za madini kwa faida kubwa ni sasa. Karibu Econec Mintech Limited Mining Tools and Equipment. Tunatoa huduma ya exploration kwa hatua zote, yani geosurvey, geophysical na geochemistry. Kwetu sisi pia ni wataalamu wabobezi wa kutengeneza viwanda vya uchenjuaji wa madini ya aina zote, yani mining processing plant, kama vile VAT leaching plant, CIP plant, CIL plant, smelting, consolator plant na winchi aina zote. Econec Mintech Limited tunatoa ushauri wa kitaalamu wa madini kwa wachimbaji wakubwa na wadogo wa aina zote za madini. Pia tunabaini na kutoa tiba kwa aina zote za magonjwa ya udongo unaoleta shida katika uchenjuaji wa madini. Tunapatikana Usagara, chuo cha ndege, barabara ya Fela, karibu na sheri ya mafuta ya Auto Station jijini Mwanza, ama tufikie kwa sanduku la posta 11951 au kwa simu namba 0749000851 au simu namba 0712272333 au WhatsApp namba anza na alama ya kujumlisha 260774534162. Nyote mnakaribishwa.